Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, nashukuru kwa siku nyingi ambao kupotea katika mtandao, lakini nashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu naomba anijalie katika hii hali ambayo itasababisha kwa kila mtu kuleta itigfaru. Yani nikisema itigfaru, yani kwamba kuhitaji madua tofauti. Tunaomba kwamba kutoa somo la baharini. Leo somo la baharini litakuwa ni hili. Tunachozungumza hapa ni kwamba hivi kwamba jinsi ya kutaka kumuondosha jini au kumuondosha tatizo ambalo linamsakili binadamu ndani ya mwili, linatakiwa hususa dua zifanywe ndani ya bahari au chini ya nini sehemu za baharini. Yaani nikisema sehemu za baharini, unaweza kutoka kwamba mfano mtu ana jini anamsakili au matatizo anamsakili, basi anaweza kuja sehemu za hizi bahari akafanyiwa dua kubwa zile na madawa ambayo akapatiwa ya kitofauti tofauti na madawa ya baharini. Lakini utakapoacha hapo kwamba unataka kumuondosha jini yule tayari kwa dua zile za mwanzo, kisha mweka sehemu yenye mchanga mweupe kama hivi chini baharini, utamweka sehemu za ufukwe, alafu utamwelekeza kibla, alafu baadaye utafute siku ambayo maji yanayotoka. Wakati ule wa maji yanayotoka ndo unamweka pale chini, unamwelekezea kibla, alafu unamsomea dua. Na aya za mwanzo au sura za mwanzo utamsomea Suratul Fatiha mara tatu, utamsomea Suratul Qul a'udhu birabbin nas mara tatu, utamsomea Alam Nashira mara tatu, alafu utafuatia vitabu vingine dua kama ni Jaushani, alafu tena dua za vitabu vikubwa vikubwa. Na utakapomaliza hapo, lakini kwa upendeleo zaidi utasoma hizo sura ndogo nilizokutajia hapo, halafu utachukua Seful Katili, utachukua Harubul Katili, alafu utachukua Jaushani, alafu utachukua Jumjumiat. Alafu ukishasoma hiyo Jumjumiat, alafu baadaye utasoma kama una vitabu vingine ndio utaendeleza navyo ili kumuondosha. Unamsomea huku unamshika kichwa. Na ikiwa mtu kwamba tayari ana mtu mwenye kuota ndoto tele, utasoma Suratu Alam Nashiraha mara tatu, alafu utasoma Qul a'udhu birabbin nas mara tatu, alafu utasoma Alam Tara mara tatu. Kisha wakati wa maji yale yanayotoka, unachota yale maji, unanawia uso kwa kutia nia, kama ni mimi fulani naota ndoto fulani na matatizo haya yote fulani, basi naomba yaondoke, ikiwa ni majini, ikiwa ni shetani anisababisha kuota ndoto hizi, basi utafanya hivyo inshallah kwa muda wa mara 6 mpaka 7. Alafu utakapomaliza hapo utaondoka zako bila kugeuka nyuma. Lakini ukiachia hivyo upendeleo huo, kwamba ujue Mwenyezi Mungu majini alipowafukuza kwenye mgongo wa ardhi, wengi aliwakumbiza pwani au kwenda baharini. Kwa hiyo ni rahisi sana mgonjwa wa design hiyo kufanyia dua baharini, na ni vizuri zaidi. Inshallah biidhnillahi taala, leo tutafikia hapo tu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatuongoa na mengine.